Nyamaza kwanza, nyamaza. Nyamaza kwanza. Humu ndani mwenyewe kwanza upo, eh? Maana ndio nimekuja Asia mwenye wasia wangu, mwenye uhalisi wangu. Ndio nimeingia humu ndani leo. Yaani usijifiche na wala msiseme haupo. Yaani mwendo ule ule mtu anaponiona mimi tu hapa, basi jibu kashalipata. Na sitoki hapa. Kazi moja leo unayo. Afe kipa afe beki. Utatoa changu nitaondoka nacho. Sijui unanielewa humu ndani? Mdai wangu Zawadi, Zawadi popote ulipo naomba utoke. Zawadi! Hata kama umeenda kujificha humu ndani.
Hoja nini bwana mama, ingia huko kamtoe mlete hapa.
Na ndio ninaenda kumfuata humo ndani.
Cheze Asia Michambo wewe.
Tena mama umtoe hilo kazoea wewe unapokuambia wewe. Nini akome mlete hapa. Ehe, huyu mwangalie kwanza.
Wewe.
Leo mbona taarifa?
Unamchezea Asia Michambo wewe?
Ukipata nini? Ingekopo dela kulipa sasa hivi singekopo deni ushalipa. Lina miezi mingapi? Maana hata hiyo riba aibu naona mie.
Na ningekuwa nayo ningekuwa nishakuletea.
Ingekopo ya udali yako si ungelipa deni? Mbona ilikushindwa kulipa deni?
Na mimi ningepata tu hela mimi ningeshakulipa muda.
Deni lina mwezi wangapi huu? Sasa leo hapa siondoki mpaka jibu moja. Aidha utoe hela au nikachukue chochote.
Sio aiza, yaani wewe kazoea. Uende ukachukue mama chochote kile. Hamna kumwandafia wala nini. Jiangalie kwanza.
Wewe unamjua Asia Michambo wewe? Hey! Shoga yangu nenda tuondoke, nenda tuondoke, kachukua tuondoke. Hey, wewe unamjua Asia Michambo unamsikia? Hey! Mimi ndio udugu wake Asia Michambo, kusikia mwingine photocopy. Yaani tukiingia watu wanajua hawa wameingia tuna udugu wake.
Hapana, hata umekuwa na kashoga yangu.
Hapana nini? Hapana nini?
Hata shoga yako kama unakana bwana yako sasa hilo hatujui, utajua mwenyewe.
Yeye ndo hamna dada.
Dada nini wewe na nywele zako wewe?
Dada. Dada wewe ulikuwa na kashoga yangu. Hilo gesi sio langu. Jamani, gesi sio langu hili dadangu la shoga yangu.
Acha jiko.
Utapoleta hela ndio utapewa gesi yako.
Dada nini wewe?
Wewe, wewe, wewe,
Dada yako nani hapa wewe?
Sio langu.
wewe.
Wewe dada yako. Hey, aibu naona mie upo. Yaani mimi ndo Asia Michambo. Na nikifika tu sehemu kila mtu amepata habari. Na ndio maana wewe ulijua ukakimbia.
Da, gesi sio langu hiyo. Nikipata lako takulipa.
Umenielewa? Piga ngoma hiyo kwanza.
Mpaka sasa hivi godoro. Au mtoto ananitafuta huyu. Eh? Inakuwaje mpaka sasa hivi? Wewe mtoto unanitafuta eh? Kinachofanya mpaka sasa hivi godoro hujalianika mpaka sasa hivi kitu gani? Hujalianika. Eh? Kinachofanya hujalianika godoro mpaka sasa hivi ni nini? Eh?
Samahani mama, jana niliteleza tu.
Umeteleza kitu gani? Eh? Uliteleza kitu gani? Eh? Si nilikwambia siku zote mimi usiku usinywe juisi. Eh? Si nilikwambia usinywe juisi, kinachofanya unakunywa mijuisi mpaka unakojoa kitandani ni nini? Eh? Afu wewe mtoto wewe una tabia za babako eh? Naomba usinitafute. Usinitafute kabisa. Habari hizo usinitafute. Na nishakwambia usiku usinywe juisi. Kwa sababu unaona kabisa godoro umelikojolea kama hivi. Alafu umeliacha hapa ili akaanike nani?
Alafu mama, kwani babangu yuko wapi?
Wewe usiniulize habari za babako mimi sasa hivi. Usiniambie habari za babako kabisa. Hem, chukua godoro kaanike huko. Chukua haraka kaanike huko. Ala. Kila siku nakwambia usinywe mijuisi usiku unakunywa ili iweje? Kaanike godoro huko. Babako anachongea shilingi ngapi hapo mpaka unalikojolea hilo godoro? Baba.
Nyamaza, niache kucheka. Mama kuja shauri lako. Wewe haya. Mimi bwana yule mtoto yule kashakuwa mkubwa.
Wewe acha tu. Ndio mwanangu, sasa nitafanyeje? Babake ashakunitelekeza kipindi hicho. Nimeacha na ninavyokuambia nimeacha shule form 2.
Siku atakubaka humo ndani humo.
Sasa nitafanyaje wakati ndo mwanangu?
Shauri lako.
Nitampeleka
Cheke.
Mama Juma, cha msingi ampangie chumba, sio hivyo?
Ndio.
Sasa maisha yenyewe kwa pia kumpangia chumba.
Sasa ndugu zangu nisikilizeni. Niwape ubuyu ambao uliojaa, ubuyu mzito mzito ninavyokuambia.
We, tuambie.
Wazazi
Wewe tena unapopenda umbea. Pambe, yaani kama ubuyu
wa Zanzibar huo tena, mtupe baba.
Nakwambieje?
Baba.
Tumepita katikati hapo, sio nimemkuta mkuta mpaka kamati ya goma hivi yule kinywele kimoja yule.
Makubwa hei kaweje?
Mama Juma subiri. Kwa kibiriti umkuta basi mjomba wako unaongelea ajabu.
Ai. Afu ushaanza mambo ya mjomba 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 yenyewe mjomba nini sasa? Sikiliza. Sikiliza, wewe hutaki umbea wewe. Wewe hutaki umbea. Na nyamaza.
Mama Juma.
Kwanza subiri. Nyie si juzi mmeenda kumtolea yule mama vyombo vyake. Ndani wewe na mamako na nyie muache hiyo tabia, acheni roho mbaya. Nyie mna hii.
Hapo.
Tena mnaenda na Kigoma kabisa, mnaenda mnamchukulia gesi, sijui godoro, sijui vitu gani, acheni roho mbaya. Ah, yule mama sasa hivi anahangaika na watoto wake kulala chini.
Hapo.
Nyie mnapenda.
Hapo ndo napenda mimi hapo.
Yaani vyote mnaenda
Hapo ndo pambe. Mimi ndo napenda hivyo. Udugu wangu, mimi napenda hivyo.
Ingekuwa wewe kuweza ndo sio sisi, wewe ndo ushachukua godoro unalala chini. Hiyo gesi unapikia mkaa, wewe kuweza.
Kwanza nyinyi mshanichefua.
Tabia zenu nyie mbaya, sio vizuri.
Nyinyi mshamchefua.
Nyie ukoo wenu unajulikana. Ukoo wenu unajulikana, tabia zenu sio nzuri.
Sasa hapo.
Subiri kwenye misiba nyie kwenda vinanili vigodoro nyie na nini vigoma nyie. Kwenda kuwachukulia watu na vigoma, kuchukua vitu vya watu ni nyie. Kwenye kila kitu mnacho nyie.
Mimi wewe bwana.
Laana nyie, ukoo wenu umejaa laana.
Wewe penyewe hapa. Mama sasa hivi saa 7 kaniambia kuna mtu ambaye tukamchambe huko. Kwa hapa yeye kama anachelewa kwanza.
Jamani, huyu hapa wetu tumkatai kwa staili jamani.
Nusu mbili.
Sobe sasa.
Hey!
Fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja.
Kibiriti!
Asante. Nimekuja kuwashukuru, asante. Nimefanikiwa kumtoa mzee Michambo. Mzee Michambo hayupo duniani. Wamebaki wale ndugu zangu tu. Nashukuru mmenisaidia. Nimekuja kuwapa shukrani hizi. Na wale ndugu zangu wenyewe ikiwezekana nataka wote niwasambaratishe. Ile nyumba iwe chini yangu. Wapangaji wote wawe chini yangu. Nataka ile nyumba iwe yangu kama yangu. Mimi ndio Asia Michambo. Asia Michambo kama Asia Michambo unavyovuma, basi uendelee kulivumisha. Kama ulivyonisaidia kumuua baba yangu, basi uendelee kukuza jina langu na ndugu zangu wote kuwasambaratisha. Na tutatoa kafara ya damu kama ulivyoniambia. Nataka niwaki mimi na mwanangu tuenjoy tuwe maisha. Mali zote, nyumba yote, kila kitu chote cha mzee Michambo, ndugu zangu wote niwatangulize mbele za haki. Nibaki mimi na mtoto wangu Kibiriti, tuwe maisha. Ni enjoy maisha. Nisaidie! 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 Nisaidie!
Kazi nzuri umefanya. Kazi nzuri umefanya. Umeonesha ujasiri. Umemwaga damu. Umemwaga damu ya mzee Michambo. Na tulikuwa tunataka damu. Na umeonyesha jinsi gani ulivyokuwa na shida kumiliki nyumba. Na umeonyesha ni jinsi gani ulivyokuwa na ujasiri. Sasa watateketea wote uliotaka wateketee. Ameanza mzee Michambo, watakuja na wadogo zako. Utakaye baki ni wewe na mwanao. Jambo la kwanza limekamilika. Jambo la pili ni vita kati ya wewe na wadogo zako. Tutamteketeza mmoja badala ya mwingine, na damu itamwagika. Tunataka damu, tunataka damu, tunataka damu, tunataka damu. Waweza kwenda,
Asante! Asante!
waweza kwenda.
Asante! Asante!
Wanangu, nakuhusieni mambo ya ovyo ovyo mimi sipendi. Muishi maisha kama ninavyoishi mimi baba yenu. Msianze kufanya mara leo mmezuka panyarodi, mara leo mko katika maandamano. Mimi sitaki. Na wewe mwanangu, akipatikana bwana olewa naye, mambo mengine baadaye. Na wewe uwe na maisha yako. Na wewe hapo pombe acha. Acha pombe, ufanye tafuta kazi unafanya basi. Na wewe hivyo hivyo, mambo ya kuiba sitaki, na kuhusieni watoto wangu. Ala ala, tafadhali. Wewe punguza umalaya, tafuta mke mmoja ukae naye, tafuta na kazi ufanye. Tena msalipa jina baya watoto wale wanakuwa wezi, sijui watoto wanakuwa malaya, sitaki. Na wewe uolewe.
Sasa baba, mimi kwani nilikwambia nataka kuolewa?
Sasa unataka sasa mimi nitakaa na nani sasa? Wewe ukiolewa mimi nikizeeka na kuja kukaa kwako. Sasa itakuwaje sasa ukaa bila kuolewa?
Ah, mimi bado sana kuolewa.
Nasema lini?
Mimi bado, lakini nitaolewa nikifikia nitaolewa, sio lini, ila kuolewa mimi bado.
Sasa ikifikia lini sasa? Miaka inaenda, umri unaenda huo.
Baba, we baba mwenyewe unajua mtu akikoa.
Mpaka ifikie lini sasa?
Baba, sikiza nikwambie, kwani mimi niolewe nakimbilia nini? Mimi na mambo yangu mengi bado sijamaliza.
Mtu mwanaume akikuoa uendi kwenye kigodoro, uendi kucheza kigoma, mambo yako yote ufanye na anakupangia yeye vitu vya kufanya muda wote. Muda kurudi ukimwaga unaenda sema akupangie. Sasa mimi nachokimbilia kitu gani? Mimi na mambo yangu sijamaliza. Acha nimalize mambo yangu, ikifikia kuolewa baba mimi nitaolewa. Kwanza nakimbilia nini na kati pa kulala ninapo? Mimi siolewi. Mwenyewe kutoka uanze kufanyaje?
Sasa ina maana mimi unanikataa.
Ah bwana baba, mimi bwana bado sikuolewa bwana.
Unanikataa.
Kwani nakimbilia nini na kati nyumba ya kulala mimi ninayo baba?
Sasa ulale tu udange tu hata uolewe.
Baba mimi nikifikia kuolewa mimi nitaolewa, lakini acha kwanza nifanye mambo yangu.
Lini sasa?
Ah.
Wewe unaenda dada uolewe.
Umri unaenda niolewe nini? Simuoe nyie? Mbona nyie hamuoe?
Alafu sister, haya maneno unaongea usikie. Huyo si baba wewe. Unamjibu vipi kama hivyo sasa?
Sasa mimi ndio bado sijaolewa na sitaki kuolewa. Ikifikia kuolewa mimi nitaolewa, na mjibu nini vipi? Muangalie vile mjela jela wewe. Oe nini? Oeni nyinyi.
Nyie mnamsaka dada yangu tu nyie mna mambo yenu kibao kama huyu mwenyewe hapo.
Oeni nyie.
Mlevi mbwa takataka huyu.
Ndio hapo.
Hapa juzi tumemuokota kwenye mitaro, ukalewa haeleweki wala nini.
Sasa si unanitia aibu.
Alafu sikia dogo. Mzee ametuita katika kikao sio cha kuzungumza sijui pombe, mali makoto katika mitaro. Mzee ametuita hapa kutupa usia. Sasa wewe naona unanipanda kichwani, ukimya wangu usifanye kunitawala, sawa?
Alafu unamsema mwezio ndo nini sasa?
Unaona? Yule pale hana hata mwezi hapa, yule pale.
Sasa afadhali hata huyo anaamua kufanya malaya kuliko wewe
Hana hata mwezi katoka jela pale.
Alafu sikia mwanangu.
Wewe kama unaondoka ondoka bana.
Huyo olewe na wewe ukatafute kazi.
Hapa afukuzwe mtu. Wewe vipi wewe?
Ama kweli leo zamani sileti kageuka malaika, sijai kuona. Si ndio muende mkatafute riziki mkapange huko.
Unajua wewe.
Na wewe.
Nini ndio hapo baba? Ah, unamwambia huyo nilijua mie.
Na wewe toka.
Wewe unaletwa machela hapa umelewa mipombe njui, afu jifanye unaongea na babako. Hey.
Na wewe mambo ya umalaya wacha.
Mimi sio.
Hapo baba leo uache kutetea.
Elewa.
Huyo alokaa jela siku zote wewe unamwacha hapo nani?
Wewe mshamba.
Mbona nimemwambia asirudie tena jela.
Wewe unaona watu wengine tu.
Sitaki aende, nataka kwenda tena jela. Usitaki uende jela.
Acha kumwambia mwanao hapo. Anakaa jela si bora kila siku tunakuwepo hapa hapa.
Wewe na uolewe bwana.
Angalia nimeelewa wewe nini? Wewe si mtoto.
Alafu wewe.
Nini? Nini?
Faze, umeona ule? Sababu mimi sitaki bwana. Naona anataka kunipanda kichwani sasa. Mimi sio muongeaji.
Basi nakuwa.
Baba, wewe uliongea yote mimi nimekusikiliza. Alafu sisi ndo wanao. Umeona kama sisi wanao, basi sisi tutajirekebisha. Na kila kitu kitakuwa sawa baba.
Naomba.
Basi sawa, haina shida. Ngoja basi mimi nikaange nguo zangu nikazinue.
Kwanza. No. Leo una nao nini unaongea nao?
Ulikuwa wapi?
Kwa mimi naenda kuchukua dawa.
Dawa gani? Mimi sipendi hivyo. Hivyo vitu tupa hivyo.
Mzee Mchambo nayo ushaanza bwana. Sasa mazingira ya dawa mimi faza kana kujua mazingira ya ujana ile katika moja na mbili lazima vitu kama vyako vihusike.
Mimi sipendi. Sasa dawa unakuja kufanyia hapa. Si ungefanyia huko huko.
Sasa mzee Michambo nikikamata na polisi huko inakuwaje? Mzee Michambo ndio ushaanza ujue.
Ndio kazi yako ndio hiyo.
Ujue mzee Michambo ujue kwa jina lako. Ujue muda wote ujue Michambo tu on time. Mimi hivi vitu mazingira hapa mazingira ya dawa, si vichwani kwetu tuko sawa au vipi bwana? Lazima vitu kama vyako vihusike. Bwana, kama baki peke yako bwana, mimi naondoka bwana.
Unaona mtoto?
Tulia. Tulia. Oh, Isa utanua baka nani? Oh, Isa. Tulia, sikiliza. Bwana ni wewe. Acha toa. Kelele. Tulia.
Fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we
Asia Michambo, fagia wanja, washa kila kisungula, fagia wanja, nawe kibiliti, fagia wanja, fagia fagia oh, fagia wanja, fagia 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 wanja, we Asia Michambo, fagia wanja, washa kila kisungula, fagia wanja, wewe kibiliti, fagia wanja. Huyo amesaleka kalogezewa, tena ndugu zake wanashindwa kuelewana, ila panapokucha mashati kuvutana.